Wa bunge la Kiambu ambaye pia ni mwakilishi wa wadi ya Hospital John Njiru Njue amefikishwa mahakamani Thika na kushtakiwa hii leo kwa madai ya kudai rushwa ya shilingi 130,000 kutoka kwa mjenzi wa kibinafsi ili kumruhusu kuendelea na ujenzi katika wadi yake. Hata hivyo, Njiru alikanusha mashtaka hayo mbele ya Jaji Atiang Mitula na hivyo kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au faini ya shilingi 500,000. Hakimu Atiang kupitia ombi la mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliamuru Njiru kusalimisha pasipoti yake mbele ya mahakama na kutotangamana na mashahidi. Kesi hii itatajwa tarehe 10 Mei na kusikilizwa tarehe 17 Julai.
Count number 2 is the offense of receiving a bribe contrary to section 61 A as read in section 18(1) and 2 of the Bribery Act number 47 of 2016. The particulars are that on the 30th day of May 2023 at Community Hall in Thika Town within Kiambu County, being a person employed by a public body to Kiambu County Assembly as a member of County Assembly Hospital Ward, agreed to receive a financial advantage of Kenya shillings 130,000 from Anna Nduta Wanjiru with intent that in consequence would allow her to continue developing her plot. True or false?
To that end, the accused is hereby admitted to a bond of Kenya shillings 1 million with one surety of a similar amount. In the alternative, accused may be released on a cash bail of Kenya shillings 500,000. And above that, I hereby order that the accused will deposit his passport in court until such a time that this case is determined, or unless the court orders otherwise.